Nchini. Hivyo basi, mbali na ununuzi wa mitambo hii ya taasisi ya moyo, tumeimarisha pia huduma za afya kwa magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo kisukari na saratani. Amesema vizuri Mheshimiwa Waziri hapa. Kwa mfano, nakumbuka mwezi Machi 2019 wakati nikiwa makamu wa rais, nilizindua mashine ya kisasa kabisa ya tiba ya mionzi inayojulikana kwa jina la Linear Accelerator au LINAC iliyogharimu shilingi bilioni 9.5. Aidha, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya kusimika au kuweka mtambo wa PET scan pale pale Ocean Road. Vile vile tumeimarisha huduma za matibabu ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili na Benjamin Mkapa, na pia kuanzisha huduma za ugonjwa wa selimundu katika hospitali zote mikoani. Sambamba na hilo, serikali hivi sasa inaendelea na ujenzi na upanuzi wa ukarabati wa miradi 22 ya miundombinu ya hospitali za rufaa za mikoa, kanda na hospitali maalum, vikiwemo vyumba vya wagonjwa wa dharura na mahututi kwa gharama takriban shilingi bilioni 193. Aidha, kwenye bajeti ya mwaka huu tumepanga kuendeleza ujenzi wa hospitali za wilaya 99 na kuanza ujenzi wa hospitali mpya za wilaya 28. Kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya 52 na kuanza ujenzi wa vituo vipya 121 na pia kukamilisha ujenzi wa maboma ya zahanati 763. Gharama za ujenzi wa miradi hii ni shilingi bilioni 198 milioni 150. Zaidi ya hapo, tumetenga shilingi bilioni 263 kwa ajili ya kununua dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya, tumetoa kibali cha ajira za watumishi wa afya wapatao 3,337. Ni matumaini yangu kwa hatua hizi zitapanua wigo, zitaboresha na kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za afya nchini. Mheshimiwa Waziri wa Afya na waheshimiwa wote mliopo hapa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kwanza kuhimiza Wizara ya Afya, madaktari, wauguzi pamoja na watumishi wote wa afya kuhakikisha mnaitunza na kuwa na utaratibu wa kufanya ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya mitambo inayojengwa na kununuliwa na serikali katika maeneo yote. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Nimefurahi kuona ndani ya taasisi hii kuna mafundi ambao watakuwa wanafanyia marekebisho mitambo hii, lakini pia kuikagua muda baada ya muda. Na ni watoto wetu tu wadogo sana. Yule fundi yuko wapi? Hebu asimame tumuone. Kale kule. Ana wenziwe kama watatu, nimeambiwa ndani ya taasisi hii wako wanne, ambao muda wote wako hapa kuhakikisha mitambo tuliyoinunua inatumika ndivyo kwa viwango vinavyotakiwa kutumika na kurekebisha pale ambapo inataka kurekebishwa, lakini pia kuifanyia service za kila muda pale inapotakiwa. Ni wadogo lakini majukumu ni makubwa. Mungu awape nguvu waendelee kuifanya kazi hiyo kwa ubora zaidi. Lakini vivyo hivyo ni matumaini yangu kwamba maidara mengine pia kule Ocean Road na kwengine kote kwenye hiyo mitambo kuna wataalamu wa aina hiyo ambao wanashughulikia mitambo ili itumike kwa muda mrefu zaidi. Wananchi watasikitika sana kusikia leo tumefungua au tumezindua mitambo hii ya gharama kubwa, baada ya miezi mitatu imelala haifanyi kazi. Tutasikitika sana. Lakini kwa jinsi mlivyojipanga, nina imani kwamba mitambo hii itatumika muda mrefu na itatumika ipasavyo. Lakini pili, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii amewasilisha maombi matatu. Kwanza, ujenzi wa jengo jipya la taasisi hapa Muhimbili, litakalogharimu takriban bilioni 4. Ameomba serikali kutoa fedha za bajeti ya maendeleo iliyopitishwa shilingi bilioni 2 na kwamba bilioni 2 zitatoka kwenye taasisi yenyewe. Na huu ndio mfano ambao tunautaka. Taasisi imefanya kazi, imetengeneza pesa na wanakwenda kuongeza kwenye maendeleo ya taasisi yake. Wanatoa bilioni 2 na serikali tuwape bilioni 2. Mkurugenzi, nataka niwahakikishie kwamba bilioni 2 za serikali zitapatikana. Amezungumzia pia ujenzi wa ofisi mpya kule Mloganzila ambapo ardhi imepatikana na mkataba tayari umesainiwa na marafiki zetu wa China, na serikali itafuatilia hili kuhakikisha kwamba jengo lile kwa mkataba tuliokubaliana na wenzetu linajengwa. Aidha, amewasilisha ombi la kibali cha ajira kwa wataalamu 12 kutoka nje ambao wanafanya kazi, wakiwemo madaktari bingwa watatu. Nataka nikuhakikishie kuwa tumepokea maombi yote haya na tutayafanyia kazi. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa hapa kwamba taasisi hii imeanza kujengwa na awamu ya 4 ikapata maendeleo tunayoyazungumza sasa hivi hapa ndani ya awamu ya 5 na awamu ya 6 tumetwikwa haya mengine. Nataka niwahakikishie awamu ya 6 nasi tutajitahidi kufanya tunaloweza ili yale yote yaliyoainishwa leo hapa yaweze kutimia. Lakini pamoja na hayo na kusikiliza yaliyozungumzwa hapa, nimeona pia kuna haja mbali ya kuanzisha vituo vya taasisi hii mikoani kama ilivyoombwa na Profesa Mahalu, lakini kuna haja pia kuongeza jitihada kwenye mambo ya utafiti ya magonjwa haya, kwenye research and development kwenye taasisi hii ya moyo. Kwa hilo nalo tutakwenda kulisimamia. Ndugu zangu, tayari nilishafanya uzinduzi wa mitambo na hapa namalizia hotuba yangu na kushukuruni sana kwa kuwa nami katika shughuli hii. Nashukuru wale wote walioacha kazi zao na kuja hapa tukafanikisha shughuli hii. Langu mimi sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, na kwamba yale yote yanayootwa na profesa na wafanyakazi yaende kutimia. Lakini nimwombe Mungu pia aibariki nchi yetu Tanzania, na nimalizie tena kwa kuwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.